Sijaamini bado, sijaamini bado. Mimi ni Mosi Jakababa wa 1 hour. Sijaamini bado baba amekufa.
Ah, asijakufa.
Mimi bado sijaamini.
Okoto.
Na kama akikufa, wacha niamini kesho.
Eh.
Mimi wacha niamini kesho. Leo wacha tu niseme bado ako. Lakini baba akikufa ya ukweli, wacha tu tunyamaze. Si kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Tunajua mahali penye baba ametutoa, penye mahali penye Raila ametuweka, then mahali pia tuko. But kwa kifo ya Raila Amolo Odinga, kwa kifo ya baba, kwa kifo ya Jakom, kwa kifo ya Raila, kwa kifo ya baba, baba umetuacha mahali baya.
Ametuacha vibaya.
Baba ungekufa saa hii. Agwambo ungekufa saa hii baba.
Wajaluo tumechelewa hii Nairobi.
Umetuacha mahali pabaya Raila.
Tumekwama Nairobi.
Lakini kama aligonjeka, kwa nini hawakutuambia baba ni mgonjwa? Kwa nini hawakusema? Tungejaribu na dawa ya kienyeji.
Jaribu na chira, dawa za chira.
Wahindi wajui dawa ya kienyeji. Baba ameenda. Lakini sana sana sisi Wajaluo, baba ametuacha mahali pabaya. Baba ametuweka kama mayai hivi. Jacob ametuacha mahali pabaya. Sasa hatutafanya kitu. Walikuwa nafanya na Raila alikuwa na saa hii Jacob yuko, tutaona nini? Lakini tukue strong. Jokanyanam, tukue strong. Baba amejua mahali ametuacha, lakini tutumie akili yetu. Wajaluo wenzetu, ajamaa watulii, wanatucheka, wali wanatucheka. Lakini baba, haungetuacha saa hii bado. Baba, jamaa wanatufanyia vitu mbaya. Hatungekuwa na amani Kenya.
Wanatucheka.
Watu walikuwa wanatupwa tu na Raila alikuwa. Sasa baba yuko. Baba ameenda. Tumebaki wapi? Raila angekufa saa hii. Baba, ungeenda 20, hata ungejaribu kwenda na 2048. Lakini sio saa hii. Baba, tume lose hope. Tumebaki yatima. Hatuna mtu. Hakuna mwenye tunaweza angalisha na Raila, hakuna. Hakuna. Baba, Jacob, baba ndiye amepigania kitu tunafanya saa hii. Lakini wacha tukue tu strong.
Anaweza fufuka kesho.
Wajaluo hatupangwingwi. Tunaona kitu inaitwa juogi. Tuko na juogi. Raila akikufa kifo yake ni sawa. Akikufa saa yake ilikuwa imefika ni sawa. Lakini mkimkula tuko
Baba, usilale.
tumezika watu wengi. Baba, baba usilale baba.
Usilale. Usilale.
Agwambo, baba umetuana mahali pabaya. Jacob, Amolo, Okengo Nea.
Usilale. Odinga. Wakona wiki.
Baba watu wanalia.
Gowi.
Baba tumebaki yatima. Baba wanatufanyia nini? Lakini mtu wa Raila afanye vituko. Wacha Raila Amolo Odinga tumpeleke akuje aingie JKIA, Order from above. Muandike na kwa gazeti, Raila Amolo Odinga atazikwa kama Bob. William Samoei Ruto, Baba Raila Amolo Odinga atazikwa kama Bob. Atatembea hizi kanti zote. Zungusha kila pahali. Hatuamini. Hatuamini baba ameenda.
Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Mimi naweza kumbuka chenye Raila Amolo Odinga ametuachia. Maana sisi ukiangalia sisi ni vijana wa Raila Amolo Odinga kwa ground, na tumejifundisha siasa ya Raila Amolo Odinga. Na mimi naweza kumbuka Raila Amolo Odinga, yeye ndo ameleta katiba mpya. Raila Amolo Odinga ndo ameleta katiba yenye Mkenya unaweza ongea. Maana ukiangalia kitambo katika ile serikali ya Moi, Mkenya haungeweza kujieleza. Lakini wakati Raila Amolo Odinga yeye alikuja akalete katiba, ikakuwa Mkenya unaweza jieleza. So kwa hivyo ni jambo la uchungu na ni jambo la huzuni sana, na tunaomboleza. Tumeachwa na shupavu. Mimi naweza ita Raila shujaa. Raila ni shujaa mkubwa sana. Kwa hivyo mimi najua saa hii wa Kenya kila mmoja yuko katika kulia, na ni uchungu na ni uchungu na ni uchungu. Sasa sisi kama vijana wake kwa ground tunasema bado tutaendelea kuinua jina la Raila Amolo Odinga, na tutaendelea kusema Raila Amolo Odinga yeye ndo ametutoa mbali. Ukiangalia Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga ni mtu ametaka amani katika taifa letu la Kenya. Tumeangalia hizi serikali zote, bila Raila Amolo Odinga hazingeweza kuendeshwa. So kwa hivyo tunaiga Raila Amolo Odinga ni mpenda amani. Tukiangalia ile serikali ya nusu mkate, wakati Kofi Annan alikuja kuunganisha Raila Amolo Odinga na Kibaki. Tukaangalia tena serikali ya Uhuru Kenyatta, bado Raila Amolo Odinga akalete amani kati yake na Uhuru Kenyatta. Tumeangalia tena Raila Amolo Odinga, bado kumekuwa na ile maandamano hapa Kenya. Raila akakuja akasema aeke siasa zake nyuma na aeke nini yake yote. Anasema Kenya ni kubwa kuliko yeye Raila. Kwa hivyo mimi ile kitu naweza kumbuka nayo Raila. Raila ni mpenda amani. Raila ni mtu wa kuunganisha watu. Raila yeye sio mtu wa kuchochea. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, ni jambo la uchungu, ni jambo la huzuni. Yeyote ataongea vibaya kuhusu Raila, nasema alaaniwe mara mia. Alaaniwe mara mia. Maana Raila Amolo Odinga ameacha vijana wengi sana. Vijana wengi, vijana wengi, hata mimi mmoja wao. Nimeiga siasa ya Raila Amolo Odinga. Mahali nifike ni Raila Amolo Odinga, nilikuwa nafuata siasa yake. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Wakenya tuko kwa kuomboleza. Saa hii hauwezi shutumu mtu. Hauwezi shutumu mtu. Chenye kiko tuache. Kama hii kifo ni ya mwanadamu, Mungu mwenyewe atalipa. Kama ni Mungu mwenyewe tunamwachia. Maana kila mtu mapua imeangalia wapi? Na kila mtu ataenda. So kwa hivyo it is very painful na tuko tunalia. Saa hii hata si Kenya peke yake. Sio Kenya peke yake. Saa hii dunia mzima inajua Raila. Raila analiliwa sana. Ukienda Amerika, ukienda Britain, ukienda Russia, ukienda France, ukienda China, ukienda Uganda, every corner and every part. Tunasema hivi, Raila rest in peace. It is so painful na inatuuma tena sana. Wacha nipatie ndugu yangu hapa usiku wa manane, maana tunaomboleza naye pamoja. Thank you. In short wananiita Heart kutoka Bunge la Mwananchi Jacaranda. Nina huzuni na najua sote tuko na huzuni, si ni kweli? Tumepoteza shujaa, tumepoteza shupavu. Kama sio Raila Amolo Odinga hatungeweza kuwa tunasimama tukiongea. Tumeangalia zile serikali za nyuma, kwanza serikali ya Moi, ungeongea kidogo unatafutwa. Raila Amolo Odinga amekuja ameleta katiba. Raila amekuja amebadilisha mambo mengi. So kwa hivyo mimi nasema hivi, ni jambo la uchungu na ni jambo la huzuni. Mimi nikiangalia hizi serikali zote, kuanzia serikali ya Kibaki, mnusu mkate, Raila alikuwa hapo na alitaka amani.
Tunaona Raila yeye ndo alileta amani, maana nchi ilikuwa inawaka moto, watu walikuwa wanakufa kama mchwa. Raila Amolo Odinga tumemwangalia mpaka kwa serikali ya Uhuru, hii serikali ya Uhuru Kenyatta. Raila akasema Kenya ni kubwa kuliko yeye, nitabaki nikiishi kukumbuka hilo jambo. Kwa hivyo Raila amekuwa mpenda amani, Raila amekuwa kwa kuunganisha Wakenya. Raila hajakuwa na ukabila. Raila amependa kila kabila. Raila amekuwa baba ya kila mtu. Raila, mimi ninasema hivi, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ametuacha na huzuni, ametuacha na majonzi, ametuacha tukilia. Sisi